Kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?
Na plani ya mwalimu Fadlu Davids ilikuwa lazima tushinde mchezo huu. Tumepata alama 3 na bao 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ukiangalia ratiba jinsi ilivyo, kila baada ya masaa 48 Simba acheza game. Juzi tulikuwa tuko Mbeya, tumecheza dhidi ya Tanzania Prison. Ukihesabu mathematically maana yake ni siku mbili, maana yake ni masaa 48 Simba acheza mchezo mwingine. Maana yake kila baada ya masaa 48 klabu ya Simba inacheza mchezo. Ratiba ni ngumu, lazima tukubaliane jinsi ilivyo, kwa sababu ni mamlaka ya mpira miguu ndio imeamua iwe hivyo na wamepanga ligi iweze kuisha mapema mwanzoni mwa mwezi wa tano. Kwa hiyo niseme tu tulikuwa na mchezo mzuri leo na Namungo ni wazuri sana ukiangalia, walikuwa defensive wise namna ambavyo walikuwa wanazuia, walikuwa bora sana, ilikuwa ngumu kuwafungua isipokuwa mbinu za mwalimu zimelipa. Leo nimshukuru Ladack Chasambi namna ambavyo amecheza vizuri kwenye eneo lake, unaona jinsi ambavyo improve day after day. Amecheza vizuri kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prison, leo amekuja kutupa kitu kingine bora zaidi. Ladack Chasambi mchezaji bora sana. Lakini nimshukuru man of the match leo, Show me the way Baba Esther Shomari Kapombe, namna ambavyo amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Alikuwa anacheza kama wing back ya kulia, anakuja anakaba, ana overlap, anatanua kwenye wide space, anakwenda kumwaga cross, na umeona shambulio lake amewafanya mawili matatu, moja ameweza kufunga goli bora sana ambalo kimsingi ilikuwa mimi binafsi ni goli ambalo ndo tuseme leo ndo goli bora leo. Yes, ni mzungumzie mchezaji kama Awesu Awesu ambaye alicheza vizuri sana isipokuwa majeraha ambayo aliyapata mwanzoni mwa mchezo, ameshindwa kuendelea na mchezo, replacement yake ikafanyika, akaingia mchezaji mwingine, lakini alipoingia Ahoua, miguso yake miwili akafunga goli bora sana, miguso yake miwili tu, tati mbili, akafunga bonge moja ya goli. Wow, yani wanasema Mwenyezi Mungu akikuandikia mafanikio na kufuata, yani mafanikio wewe huyatafuti, huwa yanakuja tu, kila unalogusa wewe kwako ni baraka. Ndio huyu Jean Charles Ahoua, he was born to be MVP. Amezaliwa kuwa na mafanikio, kwa mafanikio yanamfuata yeye. Lile goli lilikuwa limemsubiri afanyiwe substitution, aingie alifunge. Two touch akafunga bonge moja la goli. Jean Charles Ahoua, wow. Sasa hivi ana magoli 3 na assist 5, maana yake anakuwa ni mchezaji ambaye amehusika na magoli 8 na kikosi cha Simba. Nimzungumzie Steven Desse Mukwala, namna ambavyo amecheza leo kwenye ubora wa hali ya juu sana, ingawa amekosa nafasi 4, mbili za wazi, mbili ambazo hazikuwa za wazi.
Sai, vipi mechi umeionaje?
Mechi iko vizuri, tunamshukuru Mungu. Mechi imetufurahisha kabisa. Timu yetu iko bora kwa sasa na tumewashuhudia wachezaji wetu. Mungu amesaidia, wote wametoka, hamna aliyepata injury. Vyote tunamshukuru Mungu na tumefurahi sana kwa ajili ya ushindi tuliyepata.
Tumeona leo ameanza Mukwala, Ateba alikuwa nje. Wewe umefurahishwa na hilo kuanza kwa Mukwala badala ya Ateba?
Kwa ujumla mechi ni mechi, kweli amecheza, maana hakuwepo mwenyewe uwanjani, ila sijafurahishwa na matokeo anayefanya, maana Mukwala kweli ni mchezaji mzuri, sema ana mpangilio wa kuipa timu ushindi, na ningetamani Ateba angeanza, nafasi zote nne zingekuwa magoli zote, maana kwa uaminifu ninayemwamini Ateba, Ateba ni mchezaji mzuri sana na ana uzoefu pia wa miguu.
Tumeona vile vile Fernandes Mavambo Debla alikuwa naye nje, lakini ameingia dakika za jioni na kuweza kuipatia tena goli klabu ya Simba. Wewe hilo jambo umeliona vipi? Ni mipango ya kocha ama labda kocha alikuwa na testi kikosi ambacho ameingia nacho?
Kwa ujumla ule uwezi kumzungumzia, maana ule ni mchezaji mzoefu na ni mchezaji mzuri sana na tunamtambua na tunamjua uzoefu alionao, yani kabisa ile tunaita super sub, maana kocha kuna jambo aliona na akalifanyia kazi na ndio ameweza kufanyia kazi.
Kwa hiyo umefurahia matokeo ya leo?
Nimefurahia sana, yani hiyo tunaitaga ubaya ubwela, Simba nguvu moja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Watu wameliona. Sasa tarehe 29 ni pila gwaride, ni mwendo wa kwata tu, nyuma geuka mbele tembea, nyuma geuka mbele tembea. Tarehe 29 tukutane hapa kwenye pila gwaride. Simba tunakwenda kutokana na mifumo. Tulianza na walima zabibu tukamalizana nao, wakatuotea vyura kwa sababu wamezoea kucheza kwenye mitope, wakatufunga kigoli kimoja. Sasa tunakwenda kwenye pila gwaride. Niwaambie tu wanajeshi JKT wakaazime na makuruta wao waje wawashangilie.
Kwamba mshajipata tayari,
Hatujajipata bado, tunatengeneza timu. Labda mwaka 2026 27 Simba itakuwa imara. Kwa sasa hivi tunatengeneza timu.
bado mtengeneza timu
Tunatengeneza timu, ndio maana unaona leo Shomari Kapombe kafunga, sisi anafunga mtu yoyote.
Mavambo
Mechi ijayo unaweza ukashangaa kocha Fadlu kafunga au Selemani Matola kafunga. Kwa bado tunatengeneza timu.
mchezo dhidi ya JKT, tunawafahamu kula gwaride wapo vizuri na hofu
Hawajawahi kutufunga maishani mwao, na wasitegemee mteremko. Ninawaahidi JKT kilichomtokea Namungo leo na wao kitawakuta hicho hicho.
Steven Desse Mukwala endelea kupewa muda mahotelini.
Usiseme Steven Desse Mukwala, sema lile lishambuliaji. Mimi naogopa sana Steven Desse Mukwala asifunge goli. Steven Desse Mukwala akifunga goli huwa anaruka masarakasi 800 kwenda juu. Kwa hiyo tumwache Steven Desse Mukwala.
Kwa hiyo hatakiwi kufunga goli Mukwala.
Tumwache tuendelee kutoa mipasi yake. Ila leo kama kawaida mnavyomuona Fernandes Mavambo, yule anapiga pila kachumbali, pila karoti, pila minyamanyama, mipasi milioni 350 anaigonga pale.
Tuliambiwa ni striker refu.
Yule ndo anaitwa Fernandes Devils Mavambo.
Mechi ya pili kwa Ladack Chasambi. Alikuwa amepewa nafasi na mwalimu.
Ladack Chasambi ananikumbusha mtu mmoja alikuwa anaitwa Shiza Kichuya. Anaingia kama anatoka anapiga. Yule ndio ile ndio timu ya taifa.
Malizieni bia jamani.